Habari mabibi na mabwana, karibu kwenye maelezo zaidi kuhusu Kilimanjaro Card. Kilimanjaro Card ni muunganiko wa karata 36 ambapo kupitia karata hizi michezo mbalimbali inaweza kuchezwa kwa lengo la burudani na elimu, hasa kujifunza misamiati ya lugha ya Kiswahili. Kwa nini Kilimanjaro? Kilimanjaro ni neno la Kiswahili lenye maana ya mlima mweupe. Mlima wa Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi kuliko milima yote barani Afrika. Vile vile ni mlima mrefu kuliko milima yote ulimwenguni, ambao unaweza kusimama peke yake bila ya kuwa na mlima midogo midogo inayoizunguka ili kuipa uimara mlima mkubwa. Mlima huu unapatikana nchini Tanzania, ambapo ndio nyumbani mwa lugha ya Kiswahili sanifu. Kwa nini ujifunze lugha ya Kiswahili kupitia Kilimanjaro Card? Lugha ya Kiswahili ni lugha ya mawasiliano mapana ambayo inazungumzwa zaidi katika maeneo ya maziwa makuu ya Afrika na maeneo mengine ya mashariki na kusini mwa Afrika, ambapo asili yake ni Afrika Mashariki. Wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili wanapatikana zaidi ya nchi 14 ikiwemo Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudani Kusini, Somalia, Malawi, Komoro, Zambia, Msumbiji, Oman na Yemen kutoka Mashariki ya Kati. Kwa kutambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili, UNESCO imeweza kutenga siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka kuwa ni siku ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani kwa kuitukuza siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 ya mwaka 1954 ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza rasmi kutumika kwa lugha ya Kiswahili kama lugha ya mapambano katika kipindi cha kudai uhuru. Kwa nini uburudike kupitia Kilimanjaro Card? Kilimanjaro Card ni karata za kipekee ambazo zimebuniwa kwa umahiri mkubwa na zenye uwezo wa kutumika kucheza michezo tofauti katika namna mbalimbali kwa lengo la burudani. Je, lengo la Kilimanjaro Card ni lipi? Kilimanjaro Card imelenga kuchukua watu kutoka kila kona ya dunia na kuwapeleka katika kilele cha burudani na ujifunzaji wa lugha ya Kiswahili. Dira ya Kilimanjaro Card ni ipi? Kilimanjaro Card imeangazia kuhakikisha kuwa karata hizi zinakuwa bora katika kuwaburudisha watu na kutengeneza njia nyepesi ya ujifunzaji wa misamiati ya lugha ya Kiswahili. Utapata faida gani endapo utatumia karata za Kilimanjaro Card? Karata za Kilimanjaro Card huondoa msongo wa mawazo, hukuza ubunifu, hukuza urafiki na kuwaleta watu pamoja, husaidia kujifunza lugha ya Kiswahili kwa njia ya burudani, husaidia kujua mazao ya kibiashara na vivutio vya utalii vya Tanzania, huboresha ufahamu kuhusu rangi, huimarisha uwezo wa kufikiri, pia huboresha ujuzi wa kufanya maamuzi. Ufuatao ni muonekano wa karata za Kilimanjaro. Karata za Kilimanjaro zina idadi ya jumla ya karata 36 ambazo zimeainishwa katika makundi saba, yaani karata za nomino, karata za vitendo, karata maalum, karata ya viwakilishi, karata ya vivumishi, karata ya vielezi na karata ya sentensi. Kila karata ina muonekano wa nyuma na mbele. Muonekano wa nyuma wa karata hizi unaonyesha picha ya mlima Kilimanjaro, picha ya twiga na uoto unaozunguka mlima. Je, muonekano wa mbele wa karata hizi upoje? Ufuatao ni muonekano wa mbele. Muonekano wa mbele wa karata za Kilimanjaro umegawanyika katika makundi saba. Muonekano wa mbele wa karata 24 za nomino. Kwanza, kila karata ina idadi tofauti ya jozi za maneno ya lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza. Karata hizi zimepangwa katika mpangilio wa alfabeti A mpaka Z. Pili, kila karata ina picha inayowakilisha nomino ya kwanza ya lugha ya Kiswahili na tafsiri yake kwa lugha ya Kiingereza.
Mwonekano wa mbele wa karata nne za vitendo. Kwanza, kila karata ina vitendo sita vya lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza. Pili, kila karata ina picha inayowakilisha kitendo cha kwanza cha lugha ya Kiswahili na tafsiri yake kwa lugha ya Kiingereza. Mwonekano wa mbele wa karata nne maalum. Kwanza, kundi hili linajumuisha idadi ya karata nne ambazo ni karata yenye picha ya nyota, karata yenye picha ya jua, karata yenye picha ya mwezi na karata yenye picha ya taa. Pili, kila karata inawakilisha rangi nyeupe ambapo nyota, jua na mwezi huzalisha mwanga mweupe kiasili, lakini taa huzalisha mwanga mweupe kwa njia isiyo ya asili. Mwonekano wa mbele wa karata ya viwakilishi. Karata hii ina viwakilishi sita vya lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza, lakini karata hii haina picha yeyote. Mwonekano wa mbele wa karata ya vivumishi. Karata hii ina vivumishi vitano vya lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza, lakini karata hii haina picha yeyote. Mwonekano wa mbele wa karata ya vielezi. Karata hii ina vielezi vinne vya lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza, lakini karata hii haina picha yeyote. Mwonekano wa mbele wa karata ya sentensi. Karata hii ina sentensi tatu za lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza, lakini karata hii haina picha yeyote. Unaweza kujiuliza, je, karata za Kilimanjaro Card zina rangi gani? Rangi ya kila karata huwakilishwa kwa rangi ya maandishi yanayoonekana katika jozi za maneno au sentensi za lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza katika karata husika. Mfano, endapo rangi ya maandishi katika jozi za maneno au sentensi za lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza ni rangi nyeusi, hivyo rangi ya karata hiyo itakuwa ni nyeusi.